Lakini tumeambiwa tusiwapige wanawake katika uso. Uso ndiyo shape bwana, ndiyo mahala anaporingia mwanamke. Kuna watu wana tabia za kuwapiga wanawake. Mwanamke hapigwi, na ukiwa na tabia ya kupiga wanawake atafurahi sana, atakukera, atafanya mambo ya kukutia aibu kwa kuwa unajua utampiga, alafu yataisha. Alafu upigaji wenyewe wa uongo tu, wamtia mtu mangumi asubuhi amekukera, alafu usiku tu waanza kumuita. Si kwamba una ujasiri wa hivyo, si unyamaze basi, hebu kaa mwezi kama ni kidume. Sasa wanawake hawapigwi kwa sababu ndio wenzetu wale. Usimpige mwanamke, na wanaume wenye sharafu hawapigi wanawake, wana ilaji za kuwapiga wanawake. Na ikitokea umempiga basi ni kipigo cha Kiislamu, kipigo ambacho hakivunji wala hakipasui, kidogo cha kutia adabu, tena kwa rahma, na wala si mambo yetu hayo. Itokee tu na utajuta. Hilo kofi pengine bahati mbaya likatoka, wajuta. Mpiga nini huyu? Mpiga vipi bwana, mtu mkuzalia watoto bwana? Wewe angalia wale watoto wako basi, yule ni mama yao. Mama yako akipigwa, mbona unafikiria hayo? Mtu amtie mama yako vibao mahali, wengine wanawapiga wake zao mbele ya watoto. Wewe fikiri na kuchukuliaje? Ndio maana kuna watu hawapendwi na watoto wao, kwa sababu wanaona wanaowafanyia mama zao.